Hapa tunapika tembele, tembele la embe bichi. Kama unavyoona hapa nyanya zinaiva. Haya matembele yetu hapa yako tayari. Nimechanganya na embe, nimesaga. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri utaona. Ndio kama hivi naanza kuweka matembele yangu, matembele ya embe bichi. Endelea kutazama mtazamaji, mwanzo mwisho. Nimeyaosha lakini nimekatia carrots, ndani mwa nimeweka kitunguu na nyanya. Nyanya zangu chache tu ili isiwe na ugwadu ugwadu kidogo. Kwa hiyo hapa naweka matembele yetu kama unavyoona. Taratibu mpaka yanavyoiva, mpaka tunavyopakua utaona. Endelea kuangalia hapa jinsi ninavyopika matembele ya embe bichi. Kama mnavyoona hapa nakoroga. Mimi ni mwanamke wa shoka, sishiki kitambaa wala nini. Lakini matembele nayageuza kama hivi yalivyo. Nimeweka pilipili ya mwendo kasi. Mtazamaji, kama unavyoona pilipili ya mwendo kasi. Matembele yangu napenda yawe makubwa makubwa, nikiyakata kwa kisu naona si enjoy wakati wa kula. Mwendo kasi hii hapa kama inavyoonekana hapa. Tembele letu pambe tu. Kwa hiyo chumvi nimeshaweka hapo. Kwa hiyo ukae mkao wa kula. Sasa hivi likiiva hapo utaona tembele letu kama linavyoonekana. Bado mapishi yanaendelea. Kama linavyoonekana kimwendo kasi chetu hapa. Hapana. Jamani, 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 ndio imekaribia kuiva tembele langu. Tembele zuri hatari. Unakula na ugali, tuna vidagaa vyetu pembeni.